Hallelujah.
Wewe unakaa na majirani unashinda kuwatukana,
You're having neighbors, you are abusing them, insulting them.
una uwezo, unakula, unakunywa, huna hodi na majirani, huna jambo na majirani.
You are able, you can drink, you can eat. You have nothing against your neighbor. You have nothing against your neighbors.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wasema mimi siombi cha mtu,
So you say, I don't, because I don't borrow from them,
wala sioni nitakuwa na siku ya kuomba cha mtu.
and I don't think there will be a day I borrow from anyone.
Kuna maishani utakuja hitaji ujirani.
There is a time in your life you're going to need your neighbor.
Hii pesa yako haitakuokoa,
Your money will never save you that time.
utataka jirani awe hapo.
You'll need a neighbor to be with you.
Popote mnapoishi, muishi na amani na watu.
So wherever you are living, you should live with peace with people.
Aaminie Mungu anapenda watu.
Those who believe in God will also love people.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa kimo, aliendelea kukua, kukomaa.
Even Jesus himself he went on growing, and the Bible is saying, when he was pleasing God and together with human beings.
Kinasema chuo, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya!
Hallelujah.
Mkristo wewe usiye jambo na watu,
So a Christian who has nothing with other people,
kwa vile huna haja na kitu cha mtu,
so because you don't need anything from them, you don't greet them, because you are so successful in your works.
maana umefanikiwa katika kazi zako. Haleluya!
Hallelujah.
Huoni jirani anaweza kunifaa kwa chochote,
You don't think that a neighbor can be of benefit to you in any way because you have companies, you have businesses.
maana una makampuni, una biashara, wanao hawana haja na jirani kuwasaidia chochote kile.
Your children do not need a neighbor to be assisted in anything.
Lakini jirani huyu masikini huyu
But then this poor neighbor that you have, there is a day you are going to need him.
ana mahali utamuhitaji siku moja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana mahali pako utamtaka huyu.
There is a place you're going to need him.
Huyu umuonaye kitu kwamba leo sina haja ya kumsalimia, sina haja ya uhusiano mwema na yeye, maana wala vyako na kuishi na vyako, utamuhitaji siku moja.
The one you see that you don't see the need of greeting him, you don't need any relationship with him because you are eating your own things, you're going to need him one day.
Utachimba kaburi mwenyewe wewe, maana hutaishi milele na watoto wako na wanao.
You'll never dig your own grave because you never live forever.
Amen.
Amen. You'll need him one day.
Utamtaka hapa siku moja. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio aaminie Mungu anaishi na amani na watu.
That's why those who believe in God will live peacefully with all people.
Muwe humu watu wa kuishi na amani na watu.
So you should be here people who live peacefully with others.
Muwe tajiri namna gani, muwe na makampuni namna gani, muwe na maakiba manono kwa benki namna gani, pesa zako hazitakuchimbia kaburi lako au la mtu wako lako.
Whether you are very rich, whether you have companies, if you have accounts and accounts everywhere, but then your money will never dig your grave.
Basi wewe mwenyewe utajueje kwanza?
So how will you know that day?
Lakini mtu wako kuna mahali ana shida, utaita jirani, njoo tubebe huyu angaa tumpeleke kwa msaada mahali.
But then you are a relative. There is a place that stays. He say, okay, come on neighbor, we carry him, take him to assistance.
Huyu jirani yako huyu.
So your neighbor.
Amen.
Amen.